Kufuatia ujenzi wa kiwanda cha kusindika nyanya kitakachokuwa kwenye mji ujao wa Sagana Agro Industrial, serikali ya kaunti ya Kirinyaga imeanzisha harakati za kuwapa wakulima wa nyanya mbegu zitakazostahimili magonjwa ili kuongeza uzalishaji wa nyanya katika kaunti hiyo. Gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru akitaja kuwa serikali ya kaunti imevisaidia vikundi 69 vya jamii ili kuongeza uzalishaji.
Through this Wezesha program, we have supported 69 farmers groups to upscale tomato production, and this is increasing the tonnage that is being produced in Kirinyaga. We have given 1.1 million seedlings and have been planted in an extra 122 acres of land, increasing the tonnage of tomatoes by 1,000, by 11,000 tons.
Kaunti ya Kirinyaga ikiaminika kuwa na uwezo wa kuzalisha hadi tani 63,000 za nyanya kwa mwaka, na kwa kuwasaidia wakulima wataweza kuongeza uzalishaji.
Kirinyaga is known as the #1 producer of tomatoes in Kirinyaga. I mean in Kenya. We produce 63,000 tons of tomatoes every year, which fetch the farmers about 1.5 billion shillings.
Michael Jue anayeuza miche ya nyanya akishukuru serikali hiyo kwa mafunzo aliyopata ya ukulima wa kisasa. Jue akitoa wito kwa vijana kujitosa kwenye ukulima kwa kuwa kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa.
Tulifanyiwa training na county ambayo ni Kirinyaga County ambayo inaongozwa na Anne Waiguru. Tukafanyiwa training, tukapelekwa mahali, tukaonyeshwa venye ile teknolojia ziko. Hii kazi nilianza kitambo, niko na miaka kadhaa nimeifanya kutoka 25, lakini mbeleni nilikuwa nafanya seedbed, hii nursery za seed, miche ya seedbed.
Tumeamua kufanya kazi na kulima iwezavyo mpaka kwa manyumba yetu. Tumeenesha hii mradi ili tuone kama kwamba tutajiinua. Tayari tumeanza kulima kama members wa hii kikundi na zingine sababu zililetwa zote pamoja, tumeanza hiyo mradi kwa manyumba yetu.
Vyama vya ushirika vikitarajiwa kuwasaidia wakulima kuungana na kujadiliana ili kupata soko bora la mazao yao. Isaac Musyoka, Undugu TV.